Na sababu ya kukileta kisa cha Nabii Allahi Ibrahim ni kwamba Makuraishi wa Maka walikuwa wakijinasib, walikuwa wakijigamba, walikuwa wakijifahari kwamba wao ibada zao za kuabudu masanamu wanamfuata Nabii Allahi Ibrahim kwa sababu ndiyo anayehusika nao. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu analeta kisa cha Nabii Allahi Ibrahim kuwafahamisha Makuraishi wa Maka wao na Nabii Allahi Ibrahim baina samai wal ardhi wanatofautiana kabisa. Ibrahim katika sifa za aya mbalimbali, katika Suratu Najmi anasema wa Ibrahim alladhi wafa. Katika Suratul Baqara idhibtala Ibrahima rabbuhu bikalimatin faatammahunna. Katika aya nyingine Subhanahu wa Ta'ala anamzungumza Ibrahima alayhi salam kuwa yeye ni kiongozi, yeye ni kiongozi aliyosimama katika tauhidi, watu wengine wamuige yeye katika tauhidi. Hivyo Allah anasema kumwambia Nabii Muhammad, wadhkur fil kitabi Ibrahima, mtaje kupitia kitabu cha Qur'ani Ibrahima alayhi salam. Taja sifa zake, taja habari zake, alikuwa mtu wa aina gani, aliishi katika dunia, alifanya mambo gani. Mtaje kupitia kitabu cha Qur'ani Ibrahim, ili watu wema wamuige Ibrahim na wale wanaojipendekeza kwake wakiwa wakidai kwamba wana mahusiano naye na kumuiga, wajione kwamba wao na yeye baina al-mashriqi wal-maghribi. Wadhkur wal amru yaqtadhi al-wujuba, anaambiwa Bwana Mtume ni wajibu wako kumtaja fil kitabi, kupitia kitabu cha Qur'ani, Ibrahima, mtaje Ibrahim. Ay udhkur ya Muhammad fil kitabi al-aziz Khalil ar-Rahmani, mtaje mwandani wa Mwenyezi Mungu, mtaje kipenzi wa Mwenyezi Mungu Ibrahima alayhi salam. Kwa nini atajwe Ibrahima? Kama kwamba Mwenyezi Mungu analeta sababu, anasema innahu kana siddiqan nabiyya. Hii ndiyo illa aliyoambiwa Nabii Allahi Muhammad amzungumze na kumtaja Ibrahim kwa watu wake Nabii Muhammad, wamjue Nabii Ibrahim kupitia kitabu kitukufu cha Qur'ani, kitabu ambacho la yaatihi albatil, hayaleti hakileti maneno yaliyokuwa siyo ya haki, siyo ya kweli. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anamwambia sababu ya kumtaka Ibrahima umtaje kupitia ndani ya kitabu chako, innahu kana siddiqan nabiyya. Hii ndiyo illa, kama kwamba kuna sababu, liannahu, kwa sababu Ibrahima kana, alikuwa Ibrahima siddiqa, mtu aliyebobea katika ukweli, alafu nabia, alikuwa ni nabii miongoni mwa manabii wa Allah. Kwa hivyo Makuraishi wanapodai kwamba wao wananasibiana na Ibrahim, wanamuiga Ibrahim, wako mbali kabisa na sifa alizokuwa nazo Ibrahim. Ibrahim alikuwa mkweli, Makuraishi sio wa kweli. Wanaiona haki aliyokuja nayo Bwana Mtume kwa sababu tu ya kuangalia madaraka na vyeo vyao na umaarufu wao, hawataki kuikubali haki aliyokuja nayo Nabii Muhammad.
Tayib, innahu kana siddiqan nabiyya, ay mulaziman lisidqi. Ibrahima alijilazimisha sifa ya ukweli. Ukweli una faida kubwa, ukweli una kheri nyingi. Qur'ani ya Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala inasema walau sadaqullaha, lau watu wangelikuwa wanaposema ashhadu an la ilaha illa Allah, wanaposema ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, wanaposema Allahu Akbar, wanaposema maneno haya, lau wangelikuwa wanayasema kutoka ndani ya nyoyo zao wakayatekeleza kwa matendo yao, lakana khairan lahum, ingelikuwa kheri kubwa kwao. Lakini watu wanayasema maneno hayo, lakini hawayasemi katika ile sifa inayopasa mwenye kuyasema maneno hayo anavyotakiwa awe. Tunasema ashhadu an la ilaha illa Allah kama ni utamaduni uliozoeleka. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah kama utamaduni uliozoeleka. Tunapokwenda katika swala tukanyanyua mikono kwa takbiratul ihram, Allahu Akbar, maana yake na uzito wake neno Allahu Akbar sio tunaouzingatia, bali tunalizungumza neno hilo kwa sababu mtu akiingia katika swala, ili swala yake iwe swala, ni lazima aifungue swala yake baada ya kiamu na nia, alete takbiratul ihram. Lakini Allah anasema lau sadaqullaha, kama watu wangelikuwa wa kweli, yale wanayoyaamini ndio wanayoyaishi, lakana khairan lahum, ingelikuwa kheri kubwa kwao, kwa sababu ukweli ni nyenzo muhimu sana katika mafanikio ya mwanadamu yoyote duniani na akhera. Kama mtu atakuwa mkweli, ni lazima afanikiwe. Sote tunakubaliana Nabii Muhammad alianza yeye kama Muislamu peke yake katika mji uliozunguka makafiri watupu waliozama kwa miaka mingi kuabudu masanamu, lakini ukweli wake Nabii Muhammad ilikuwa ndiyo silaha kubwa, ndiyo jeshi lake, ndiyo usalama wake, ndiyo polisi wake, ndiyo kila kitu chake kilichomfanya Nabii Muhammad akashinda kuanzia pale Maka mpaka leo sisi tunajiita Waislamu ni kwa sababu ya ukweli wa Nabii Muhammad. Hiyo ndiyo silaha kubwa ambayo inaweza kuleta mafanikio mahala popote, iwe duniani iwe akhera. Ndiyo maana Mtume mwenyewe akaja akatwambia, alaikum bisidiki, katika maisha yenu yote jilazimisheni kuwa wa kweli. Kile unachokisema ndio uwe unakiamini, na kama kufanya ndicho utakachokifanya. Na ndiyo maana Makuraishi wa Maka walipata tabu mno, kila wakitaka kumsifu sifa zilizokuwa mbaya Bwana Mtume, wenyewe kwa wenyewe wanaambizana, tukizungumza muongo Muhammad si kweli, kwa sababu tumeishi naye hatujapatapo kuligundua hilo. Na kwa mara ya kwanza anawakusanya makafiri Makuraishi wa Maka, anawauliza hal tusaddiqunani fima ukhbirukum bihi? Qalu naam, walimwambia lolote utakalosema tutakuamini. Kwa nini? Ma jarrabna kadhiban, hatujapatapo kugundua wewe kusema uongo. Mundhu nashatika ila alana, toka ulipokuwa mchanga umezaliwa hapa, leo una miaka 40, hatuna sababu ya kukwambia wewe ni muongo.
Tumefahamiana? Kwa hivyo hata mtu ukitaka kumpa dhamana ya uongozi, usimuangalie hapa alipo leo, iangalie historia yake, kakuwaje, hana skendo ya wizi. Umefahamu? Ndipo unapoweza kufika mahala ukasema huyu anaweza kutusaidia, lakini huko alikotoka ana makovu matupu, kashafukuzwa kampuni mbalimbali, kashafilisi, alafu anakuja kukwambia wewe, mimi ukinipa nafasi hii nitakufanyieni hivi, nitakufanyieni hivi. Rudi nyuma wewe mwenyewe kwa akili zako, usipige kelele kwa watu ukawakera, lakini unasema kwa wewe haiwezekani. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anamsifu Nabii Allahi Ibrahim, anamueleza Nabii Muhammad amzungumze Ibrahim kupitia kitabu cha Qur'ani, amzungumze Ibrahima. Kwa nini amzungumze kwetu? Liannahu kana siddiqan nabiyya, sababu kubwa alikuwa mkweli, aliyobobea katika ukweli. Ili hali tunakumbuka sote Allah tabaraka wa taala anatuambia Ibrahima ni kigezo chetu. Kwa hivyo katika moja ya hivyo vigezo vya kumuiga Ibrahim ni kuwa wa kweli. Siddiqan nabiyya ay mulaziman lisidqi mubalighatan fihi, amekwenda mbali mno. Jamian, amekusanya baina siddiqiya, baina ya ukweli, wanubuwa na unabii, walgharadhu, na madhumuni ya hii aya, wanadarasa wenzangu, wanawazuoni wanatuambia tambihul arabi, madhumuni yake kuwazindua na kuwafahamisha Waarabu ila tafadhuli Ibrahima, ila fadhli Ibrahima, kuwaelezea utukufu wa Ibrahim, alladhi Ibrahima ambaye yazamuna, wao Waarabu wanadai alintisaba ilaihi, wanadai kwamba wao wananasibika na yeye, lakini thumma yaabuduna al-awthana, kisha wao wanaabudu masanamu, maa annahu imamul hunafai, pamoja na kwamba Ibrahim yeye ndiyo kiongozi wa mahanafi. Manake hunafai wale hanifa muslima, walioepukana na shirki, walioepukana na sifa mbaya, wakawao wamesarenda na kusalim amri katika kutekeleza amri za Mola wao. Ibrahim alikuwa ndiyo hunafa, imamu wao. Waqad jaa bitauhidi safi, Ibrahima amekuja na tauhidi iliyo safi, alladhi daahum ilaihi, tauhidi ambayo aliwalingania katika tauhidi hiyo khatamul mursalina, mtume wa mwisho katika mitume waliopelekwa. Tauhidi aliyokuja nayo Ibrahim ndiyo tauhidi ambayo Nabii Allahi Ibrahim alikuja nayo na kuileta kwa walimwengu. Tunakwenda pamoja. Idh qala li abihi, hapa kama kwamba ndipo Mwenyezi Mungu anapopakusudia. Wadhkur idh qala li abihi, na hii itakuwa ni badali ya ile wadhkur fil kitabi Ibrahima innahu kana siddiqan nabiyya, kama kwamba Mwenyezi Mungu anasema sio huko ninakokutaka, ninapopataka. Idh qala li abihi, pale Ibrahima aliponyanyua midomo li abihi, kumwambia baba yake, ya abati, ewe baba yangu kipenzi. Abati ni lugha ya talatuf, ni lugha ya heshima, ni lugha ya upendo.
Ibrahim anamwita baba yake kwa lugha hiyo, ya abati, ewe baba yangu mpenzi, lima taabudu, imekuwaje? Unafikiri mara ngapi? Umewaza mara ngapi mpaka ukafikia kuabudu ma la yasmau, vitu ambavyo havisikii, wala yubsiru, vitu ambavyo havioni, wala yughni, vitu ambavyo havina msaada, anka, wa kukusaidia wewe, shay'an, kwa nakra, kwa chochote. Hata ukimtaka sindano ya kushonea kofia za kimakunduchi hana uwezo wa kukusaidia. Unamuabuduji mtu kama huyo? Ili astahiki kuabudiwa ni yule aliyekuwa na uwezo wa kufanya kila jambo. Hawa unawaabudu kwa sifa gani? Idh qala li abihi, alisema kumwambia baba yake. Alimwambia nini? Ya abati, ewe baba yangu mpendwa, lima taabudu, kwa nini unaabudu? Imekuwaje unaabudu? Umefikiri mara ngapi? Ma unaviabudu vitu ambavyo, na hii ma tayari imeshawakilisha kwamba vinavyoabudiwa ni vitu visivyo na akili. Kwa weko la lugha ya Kiarabu, ma inakusudia vitu visivyo na akili na man inakusudia vitu vyenye akili. Kwa hivyo kwa kutumia neno hili Ibrahim tayari anamwambia baba yake, hili unaloliabudu baba ni dude lisilokuwa na akili. Lima taabudu, kwa nini? Kwa nini baba? Umefikiri mara ngapi mzee wangu ukaabudu ma, vitu ambavyo la yasmau, vitu vyenyewe hata ukipeleka shida zako havisikii, wala yubsiru, hata unapokwenda mbele yake havioni vikakujua namna ya utekelezaji wako wa taa, wala yughni anka shay'a, wala havina uwezo wa kukusaidia chochote. Neno shay'an imekuja kwa nakra, maana yake nini? Havina uwezo hata wa kukusaidia kitu kiduchu, hata kimoja, hawana uwezo huo. Aina adahu, alimwita baba yake mutalatifan, akimuonyesha upole kabisa, bikhitabihi, kwa kule kumzungumza baba yake, mustamilan lahu nahwa alhidaya, mtoto akimuelekeza baba yake upande wa mafanikio, wal imani, na upande wa imani ya haki. Ya abati, ewe baba yangu, lima taabudu hajaran, kwa nini unaabudu mawe? La yasma'u wala yubsiru wala yujlibu laka naf'an, wala hayana uwezo wa kukuletea manfaa, au yadfa'u anka dharra, au kukuondoshea madhara. Tumetakiwa kumwabudu Allah subhana kwa sababu yeye annafiu, ndiyo mwenye uwezo wa kunufaisha. Allaru, yeye ndiyo mwenye uwezo peke yake wa kuleta madhara. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu akatutaka tumwabudu yeye, mwingine yoyote hana sifa hizo mbili, Allaru annafiu, hakuna mwingine zaidi ya huyo. Imekuja katika Suratul An'am, Ibrahima alayhi salam anazungumza na baba yake, anasema wa idh qala Ibrahimu li abihi Azar, Ibrahim alimwambia baba yake Azar. Azar ndiyo baba wa Ibrahima. Atatakhidhu asnama, baba Unajifanyia masanamu alihatan au ilahan, unajifanyia masanamu kuwa ndio waungu wa kuabudiwa. Inni araka wa qaumaka, mimi nakuona baba na hawa ndugu zako, fi dhalalin mubin, na kuona wewe baba uko katika upotevu ulio mkubwa. Maneno haya yako katika Suratul An'am. Katika kauli nyingine Ibrahima anamwambia baba yake, idh qala li abihi wa qaumihi ma ta'buduna, wazee wangu mimi nataka munipe somo, nyinyi munaabudu nini? Sio kwamba Ibrahima hajui wanaabudu nini, alikuwa anataka asikie kauli kutoka kwao wenyewe. Haya masanamu wameyapa nafasi gani? Ndio anawauliza wazee wangu, baba yangu, ma taabuduna, nyinyi mnaabudu nini? Qalu, wakamwambia mtoto wao, naabudu asnama, waziwazi sisi tunaabudu masanamu. Fanadhallu laha akifina, na huna cha kutuambia hata tukaondoka katika ibada ya kuabudu masanamu. Fanadhallu laha akifina. Qala, akawauliza Ibrahim, hal yasmaunakum, je, wanawasikia hawa? Idh tudauna, pale mnapowapelekea shida zenu na kuwaomba, wanawasikieni? Au yamfaunakum, au wanawanufaisheni hawa? Au yadhuruna, au wanaweza kuleta madhara? Kwa sababu hizi ndiyo sifa za anayestahiki kuabudiwa, awe anasikia, awe anaona, awe ananufaisha, awe anadhuru, ndiyo sifa hizo. Qalu, wazazi wake Ibrahima wakamwambia kijana wao, bal wajadna abaana kadhalika yafalun. Kwa maneno haya maana yake wanajibu la yasmau wala yubsiru wala yadhuru wala yanfau. Haya, kwa nini mnawaabudu basi? Wajadna abaana, sababu ya kuwaabudu baba zetu tuliwakuta kadhalika wanafanya kama hivi ambavyo sisi tunafanya. Haya yako katika Suratu Shuarai. Kwa ufupi, aya kama hizi za Ibrahim kuzungumza na mzazi wake na watu wake ziko nyingi katika Qur'ani, na amezileta Mwenyezi Mungu kwa madhumuni ya kutufahamisha Ibrahim ndiyo imamul muwahidina, ndiyo imam wa wale wenye kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Na kwa sababu hiyo ndiyo Mwenyezi Mungu akatwambia Ibrahima kwetu ni kigezo. Tunakwenda pamoja eh? Tayib. Idh qala li abihi ya abati lima ta'budu ma la yasma'u, kwa nini unaabudu vile visivyosikia, wala yubsiru wala yughni anka shay'a, wala havina uwezo au hakina uwezo wa kukunufaisha kwa chochote. Ya abati, ewe baba yangu mpendwa, ewe baba yangu ninayekupenda, inni qad jaani minal ilmi, nakwambia haya baba kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ameniletea ilmu ya kutufahamisha nani anastahiki kuabudiwa, ibada gani iliyo sahihi, ibada gani itakayompa mtu manfaa katika dunia na akhera anakokwenda.
Hakuna ibada hiyo inayoweza kumpa manfaa mtu duniani na akhera isipokuwa ibada hiyo ni Uislamu peke yake. Kinyume na ibada zilizokuja na Uislamu, huwezi kupata mafanikio katika dunia, wala huwezi kupata mafanikio kabrini, na hata hutopata mafanikio huko akhera tunakokwenda. Hili lielewe. Huu ndio mfumo rasmi aliyouleta Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa wale viumbe aliyowapeleka katika dunia, akawaambia imma yaatiyannakum minni huda, musiwe na wasiwasi na wapeleka duniani si kama nimewaghadhibikia, na wapeleka duniani si kwamba nimewachukia, na wapeleka duniani na waletea na muongozo bora wa kuweza kuishi katika dunia. Faman tabia hudaya, atakayefuata muongozo wangu. Aya nyingine inasema fala yadhillu wala yashqa, hawezi kupotea, lazima atapita njia iliyo salama, na vile vile hatopata mashaka katika kuishi katika dunia, hatopata mashaka wakati wa kuvuliwa roho, hatopata mashaka wakati wa kufufuliwa na kukutana na Mola wake, hatopata mashaka wakati wa hisabu. Hisabu yake itakuwa nyepesi, akielekezwa kuishi katika raha na neema za milele. Lakini Waislamu, kama hatukuishi na Uislamu duniani hapa, itakuwa maisha tabu, akhera tunakokwenda ndiyo kabisa, kama wale wanavyosema vijana, wali moto mchuzi moto, na hicho ndiyo tunachokiona. Usijidanganye ukadhani uko katika salama, wala usijidanganye ukadanganywa ukadhani uko katika amani, wala usidanganywe ukajidanganya uko katika kheri na neema, madamu unakwenda kinyume na utaratibu aliouweka Allah, huna hata moja katika hayo, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akimzungumzia Nabii Allahi Yahya Nabii Allahi Yunus pale alipotoroka akiwaacha wale watu aliyopewa jukumu la kuwaongoza, aliporejeshwa Nabii Allahi Yahya, Mungu anasema wa arsalnahu ila miati amin au yazidun, tulimrejesha tukampa aendelee na jukumu lake la unabii, tukampeleka kwa watu 100,000, bali wanazidi hao 100,000. Anasemaje Mwenyezi Mungu? Hao waliopelekwa kwake walimwamini Mwenyezi Mungu, wakamwamini na Mtume Yunus. Kilichofata nini? Wamataanahum, tuliwapa maisha bora, tuliwaneemesha ila hinin, mpaka muda wao ulipofika wa kuondoka katika dunia. Kwa hivyo, kumbe maisha bora hayawezi kupatikana kama watu hawaishi na maelekezo ya Allah. Watu wale Allah anatuambia baada ya kupelekwa Yunus na kumwamini Allah, wakamfuata Yunus, wakaishi anavyotaka Allah. Mungu anatuambia wamataanahum, tuliwaneemesha, tuliwapa maisha bora katika hii dunia yao, ila hinin, waliishi kwa neema hizo mpaka ulipofika muda wake mtu wa kuondoka katika dunia. Utakavyoneemeshwa, utakavyokuwa na starehe, lakini elewa kuna siku moja utaondoka. Huo ndio utaratibu, lakini waliishi katika neema. Tunafahamiana? Tayib. Ya abati inni qad jaani minal ilmi, mimi nimeletewa ilmu, ma lam yaatik, ilmu ambayo wewe baba haikukufika. Nisikilize mwanao, na kuongoza kupitia ilmu. Anasema mfasiri, karara nasha, amerejea rejea nasaha zake Ibrahima kwa baba yake bilutfi, kwa upole, kwa sababu huyu ni mzee wake. Walam yasif abahu, hakumsifu baba yake biljahali shanii, kwamba baba yake mjinga, mkorofi, mpumbavu. Fi ibadatihi lilasnam, katika kuabudu kwake masanamu. Wa innama tafarraqa tarafaqa watalatafa fi kalamihi, alitumia maneno mapole, alitumia maneno ya hikma. Anaishi na kauli ya Mwenyezi Mungu, ud'u ila sabili rabbika bilhikmati wal mau'izati alhasana. Tumia njia hiyo katika kuwaita watu katika dini ya Allah. Tumia hikma, tumia mawaidha mazuri ili watu waje. Na hivyo ndivyo alivyokuwa Nabii Muhammad. Mtu anakuja msikitini, anashii katika eneo la msikiti, maswahaba wamechachamaa, wanataka kumtandika bakora na makofi. Mtume anawaambia subirini, nendeni kachukueni dola maji, mwacheni aendelee kukamilisha haja yake, mkimfukuza ataeneza msikiti mzima. Akabaua pale mkojo alipomaliza, Mtume anawaambia mimineni maji. Baadaye anamwambia hii ni nyumba ya Allah subhana, hii ni nyumba inayotaka tahara, hii ni nyumba inayotaka heshima. Kwa hivyo unaposhikwa na haja usifanye haja zako katika eneo kama hili. Tunafahamiana eh? Tayib. Inni qad jaani minal ilmi ma lam ya'tik fattabi'ni, baba nifuate mimi. Fattabi'ni, kuwa nyuma yangu katika suala la imani. Fattabi'ni, nifuate mimi. Jawabu ya amri, ahdika siratan sawiya, mimi nitakuongoza katika njia iliyonyoka, njia ya sawasawa, njia yenye kheri katika dunia yako na akhera yako. Ai iqbal nasihati, kubali nasaha zangu baba. Wa ati'ini, nitii katika maelekezo yangu baba. Arshuduka, nitakuongoza ila tariqin mustaqim, katika njia iliyonyoka. Fihi, ndani ya njia hii baba ninayokuita, annajatu, ndiyo kuna mafanikio na kuokoka. Minal mahaliki, utasalimika na maangamizi na mabalaa yote kama utaifuata njia hii ambayo mimi baba ninakuita. Na hivyo hivyo Uislamu ndivyo unavyosema. Yameletwa maneno haya tujifunze kwamba Ibrahim kupitia maneno haya Mwenyezi Mungu anatuambia kama tunataka kuokoka, kama tunataka kufanikiwa, ni haya maneno aliyokuja nayo Nabii Allahi Ibrahim, ndiyo maneno aliyokuja nayo Nabii Muhammad. Tayib. Aijaani minal ilmi billah, imenijia ilmu mimi ya kumtambua Allah anayestahiki kuabudiwa, wa maarifati sifatihi alqudsiya, imenijia ilmu ya kuzijua sifa zake takatifu, ma la ta'lamuhu anta, sifa na ilmu ambayo wewe hunayo. Fattabi'ini, nifuate baba, ahadika siratan sawia, nikuongoze katika njia iliyonyoka. Haya maneno ni ya mtoto kumwambia baba yake. Amekaa faragha na baba yake, anamuita katika njia ya uokovu. Baba mtoto anaendelea kusema, ya abati, ewe baba yangu, la taabudi shaitana, usimtii sheitani. La taabudi shaitana, Usimtii sheitani, ay la tutii amra shaitan, usitii amri za shaitani, fil kufuri, katika ukafiri, wa ibadati al-awthani, na katika ibada za kuabudu masanamu. Usimtii sheitani. Kwa nini usimtii sheitani? Inna shaitana kana lirrahmani asiya. Hiyo ndiyo illa sheitani ya kuwa adui yetu, kwa sababu sheitani kwa Mwenyezi Mungu Arrahmani yeye ni muasi. Ukimtii muasi na wewe utakuwa muasi. Allah anatuambia wala tutii man aghfalna qalbahu an dhikrina wattabaa hawahu, ndio alafu fatarda, Utakuja kuangamia. Wala tutii man aghfalna qalbahu, usiwe chini ya taa ya mtu ambaye moyo wake tumeughafilisha, uko mbali kabisa an dhikrina, haishi na mawaidha yetu, haishi na mafunzo yetu. Usiwe tayari kutekeleza amri zake. Mtu yoyote ambaye anaishi nje ya mfumo wa Qur'ani, usiwe tayari kutekeleza amri zake, hasa zile amri ambazo zinakwenda kinyume na amri za Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Wala tuti man aghfalna qalbahu an dhikrina wattabaa hawahu, alafu ay wallah, hapo wakana amruhu furutwa. Kikawaida mtu ambaye haishi na Qur'ani, usishangae kumuona ana mambo mabaya, usishangae kumuona kampoteza huyu, usishangae kumuona kamuua huyu, usishangae kumuona kachukua mke wa huyu, usishangae kumuona kaiba mali ya huyu, kachukua haki ya huyu. Kwa sababu gani? Yuko mbali an dhikirina, na anafuata nini? Hawahu, anafuata matamanio yake. Wakana amruhu furutwa, mambo yake. Na hii kana wanasema watu wa lugha hapa lil istimrari, yale mambo yake mabaya mabaya ndiyo mambo yake endelevu anayoishi nayo. Mwezi huu kafanya hili, mwezi ujao kazua lile, mwaka ujao kafanya lile. Wakana amruhu furutwa, mambo yake yeye inakuwa ni kupindukia mipaka ya Allah, ndiyo maisha yake. Inaitwa kana hii siyo ya fi'lu madhi naqis, kana hii inakuwa ya istimrar, pamoja na kwamba asili yake ni kama fi'lu madhi, lakini hapa inatumika kwa maana ya istimrar. Mtu yoyote atakayekuwa nje ya Qur'ani, nje ya sunna za Bwana Mtume, hafuati miongozo ya vitabu na hadithi za Bwana Mtume, kana amruhu furutwa, mambo yake itakuwa kupindukia mipaka. Usishangae leo kafanya balaa hili, kesho kafanya balaa lile, hapowi maadamu haishi na Qur'ani. Wala usifikirie kwamba mtu huyo atapoa maadamu haishi na Qur'ani. Zungumza Qur'ani yako wewe, mwambie mawaidha yako wewe, lakini kwa sababu yeye haishi na Qur'ani, bali utakuwa unamkera na wewe atakuwa anakutafutia saiti mila. Akikuweka sawasawa katika saiti mila yake, usione anaweza akakusukuma nayo. Umefahamu? Inna shaitana, hakika ya sheitani, kana lirrahmani isiya, amekuwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, sheitani ni asi, sheitani ni mkorofi, sheitani hamsikilizi Allah. Ay inna shaitana asin lirrahman mustakbirun Ala ibadati rabbihi, ana jeuri na kibri, hataki kumwabudu Mola wake. Faman ata'ahu, mwenye kumtii sheitani, aghawahu, sheitani atampoteza tu huyo mtu, hawezi kuwa salama mtu anayeishi na sheitani. Tukizungumza sheitani, unarudi katika Suratu Nasi. Nani sheitani? Sawa, Allah anatuambia kul a'udhu birabbin nasi malikin nasi ilahin nasi min sharri lwaswasi lkhannasi alladhi yuwaswisu fi suduri nnasi minal jinnati. Kwa hivyo tunapomzungumza sheitani hatumaanishi mpaka sheitani wa kijini. Hata yule unayemfanya kuwa rafiki yako, ebu yaangalie matendo yake, yanafaa wewe kusuhubiana naye. Lianna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqulu almar'u ala dini khalilihi, siku zote mtu huiga tabia za rafiki yake. Sawa. Kwa hivyo una wajibu wa kuchagua rafiki. Falyanzur, Mtume anasema azingatie kwa makini, ahadukum, mmoja wenu, man yukhalil, nani anamfanya rafiki. Sio kila mtu kwa sababu binadamu eti rafiki. Ukasikia wasanii wanakwambia kioo cha jamii, alafu anatembea uchi, ukasema mimi nampenda kweli huyu msanii huyu. Kioo cha jamii anatembea uchi, ndio kioo cha jamii eti huyo. Kioo cha jamii wasanii wenzake mia kashazini nao wote, ndio kioo cha jamii huyo, watu wajifunze kwake. Tunafahamiana. Kwa hivyo akizungumzwa sheitani, sio lazima wewe umuangalie sheitani jini. Wako masheitani binadamu wenzetu pia. Kwa hivyo anasema Mtume sallama, mtu anafata tabia za rafiki yake. Kila mmoja wetu aangalie kwa makini nani anamfanya rafiki. Mwandishi mmoja katika kitabu cha Taalimi akasema, rafiki mbaya ni sawa sawa na kaa la moto na jivu. Kaa la moto na jivu. Ukiangalia kaa la moto linaunguza kali, ushafahamu, lakini jivu linakuwa limeshapoa. Lakini jivu na kaa la moto vikiwekwa pamoja, vitu viwili hivi, nani anayeathirika kumfata mwingine? Ni jivu linageuka moto au kaa la moto linageuka jivu? Bila shaka kaa la moto linageuka jivu. Wewe hata ukiwa na tabia njema za kiasi gani, unaswali kwa wakati, ukiambatana na mtu mvivu kwa kuswali, ukiambatana na mtu mzinzi, iko siku utazini bila ya wewe mwenyewe kutaka. Kwa sababu gani? Kaljamrati idha tudhau fi ramadi fatakhmudu, kaa la moto likiwekwa katika majivu, jivu haligeuki kuwa moto, bali kaa la moto linageuka kuwa jivu. Falyanzur ahadukum man yukhalil, mmoja wenu aangalie nani anamfanya kuwa rafiki yake, usije ukaharibiwa dini yako. Tumefahamiana. Wangapi walikuwa wazuri, wangapi walikuwa wanawazuoni, walituaga tunakwenda safari kuwateteeni Waislamu. Waliporudi, je, wamerudi kama walivyoondoka? Falyanzur ahadukum man yukhalil. Tunafahamiana vizuri? Tayib. Ya abati, ewe baba yangu, inni akhafu, mimi mwanao nnachelea, an yamassaka adhabu minar rahmani, nnachelea kwa imani hii ya kuabudu masanamu, kama utaondoka ukiwa na imani hii, Itakufika adhabu kutoka kwa Allah. Na amelitumia neno Ar-Rahman kwa sababu ni jina linalofahamisha ukarimu wa Allah. Mimi ninatarajia kama utaondoka katika ulimwengu huu, akhafu an yamassaka adhabu minar rahmani fatakuna lishaitani waliya, wewe na sheitani mtakuwa katika ukumbi mmoja, wewe na sheitani mtakuwa katika chumba kimoja, wewe na sheitani mtakuwa nafasi moja. Walia, utakuwa wewe na sheitani muko katika daraja moja. Maneno haya mfasiri anasema tahadhirun, ilikuwa ni khofisho la Ibrahim kumkhofisha baba yake min suil aqiba. Alikuwa anamkhofisha baba, angalia mwisho wako, angalia mwisho wako. Na mimi na wewe tuna wajibu wa kuangalia mwisho, khatima, khatima. Hicho ndiyo kitu cha kukizingatia. Kama umevuruga ulikotoka mpaka leo una miaka 30, hapo ulipofika basi rudi kwa Mwenyezi Mungu upate hatima njema. Hatima Waislamu. Kama umevuruga una miaka 50 lakini ungali hai, Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala ametoa ofa, wa kulli ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillahi, musikate tamaa. Kwa nini tusikate tamaa? Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia. Hiyo ndiyo illa, lianna Allaha yaghfiru dhunuba jamia. Kwa nini? Innahu huwa alghafuru rahim. Anakutaka wewe rudi kwa Mola wako, anakutaka wewe acha madudu yako, anakutaka wewe ng'oka katika maasi yako. Mungu atayabadilisha hayo maasi yako uliyomuasi Allah, ayajaalie kuwa katika jumla ya mema yako. Ya abati inni akhafu, nachelea baba, nachelea mzee wangu, an yamasaka adhabu minar rahmani, naogopea ukifa na imani hii ya kuabudu masanamu utafikwa na adhabu inayotoka kwa Allah. Fatakuna lishaitani waliya, tahadhiru min suil aqiba. Wal maana, maana ya aya, akhafu an tamuta ala kufurika, naogopea baba usije ukafa ukiwa bado katika ukafiri. Fayahillu, itakuja kushuka au itahalalika bika kwako adhabullahi alalim, adhabu ya Mwenyezi Mungu yenye kuumiza. Watakuna qarinan lishaitani, wewe utakuwa na sheitani marafiki, wewe utakuwa na sheitani mwenza wako, bilkhuludi finna niran, katika kukaa milele katika moto wa Jahannam. Mtu atakayekufa nje ya Uislamu, huyo mtu ni mtu wa milele motoni, hata kama aliita watu akawafutarisha kwa maneno yake, hata kama aliwalipia watu wakahiji kwa maneno yake, lakini atakayekufa nje ya Uislamu huyo finnari khalidan mukhallada. Innal ladhina kafaru min ahli lkitabi wal mushrikina fi nari jahannama khalidina fiha ulaika hum sharrul bariya. Asikudanganye mtu, nao hao wataingia peponi, nao hao watachukuliwa rehma na Mungu, nao hao. Hakuna mtu yoyote kafiri Akifa na ukafiri wake anakwenda katika moto wa Jahannam milele na milele. Mwenyezi Mungu atuhifadhi na hilo. Na hao walio nje ya Uislamu, Mwenyezi Mungu kwa rehma zake tunamuomba awalete waje katika Uislamu, watubie pale walipokuwa wamekosea. Innahu arhamur rahimin. Illa man taba wa amana wa amila amalan saliha faulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanatin wa kana Allahu ghafuran rahima. Tayib, qala, baada ya nasaha hizi za heshima, nasaha nzuri, nasaha zenye faida, baba anamjibu mtoto wake, araghibun anta an alihati ya Ibrahim. Amekerwa baba kiasi cha kwamba hata kwa kutumia ile lugha aliyotumia mwanawe hakutaka, kwa sababu na yeye alikuwa na haki ya kusema ya bunayya, ndio lugha ya upendo kwa mtoto wako, ewe kijitoto changu. Hakutaka kusema hivyo, lakini kama kwamba hata ile kulitaja jina la Ibrahim ameona istinkafa, ndiyo akatumia hamzatul inkari wa taajib, lakini wakati huo huo akainuka na mubtada akasema araghibun anta an alihati, alafu ya Ibrahim. Tuseme wewe umefikiri mara ngapi mpaka waungu wangu unawachukia? Umeona wewe ibada ya waungu wangu haifai. Hii ni hamzatu taajib. Ay qala lahu abuhu Azar, Azar alisema atarikun anta ya Ibrahim, wewe huitaki Ibrahim ibadati alihati, ibada ya waungu wangu, wa munsifun anha wa munsarifun anha, na wewe unakuwa mbali na ibada hiyo. Anasema mfasiri, istifahamu fihi bimaana taajubi wal inkar. Anauliza mzee, lakini kwa njia ya mshangao. He, imewezekanaje mtoto wewe kufika mahala kusema waungu hawa hawafai? Anasema hivyo baba kumjibu mwanawe. Wal inkar. Kwa nini? Liiradhihi an ibadati al-awthani, kwa vile huyu mtoto amepuuza ibada ya masanamu, kama kwamba anaona utadhurika wewe, utadhuriwa wewe. Kaanna tarka ibadatahu, kaanna tarka ibadatiha la yasduru an aqilin, kama kwamba uwachaji wa ibada ya masanamu, mzee huyu anaona mtu mwenye akili afanyi hivyo. Umefikiri mangapi, mara ngapi? Baba anamuuliza mwanawe. Subhanallah. Qala al-Baydawi, Imamu al-Baydawi akitafsiri aya anasema qabala abuhu, baba alimkabili mtoto wake, istiitafahu, ule upole wa mtoto, wa lutfahu, zile rehma, ndio huo upole wa mtoto kwa baba yake, fil irshadi, katika kumtaka aongoke. Kwa nini alimkabili? Kwa nini? Bilfadhaati, bilfadhadhati wa ghilzati al-inadi, yeye alimjibu mtoto wake kwa fedhuli na kwa inadi na kwa kibri. Kwa nini kaambiwa aache ibada ya masanamu? Na haya ndiyo yaliyopo duniani. Watu kwa mambo yao Hata ukawaendea kwa heshima, ukawambia kwa heshima kubwa, hili Mungu halitaki, kwa heshima kubwa, hili Mungu haliridhii, kwa heshima kubwa, mkifa na hili mtakwenda motoni. Badala ya watu kuzingatia maneno hayo ya Allah, badala yake utatafutiwa maneno ya kuwa wewe ndiyo mbaya uliokwenda kusema yale maneno mazuri. Tunafahamiana? Hajjaj ibn Yusuf anamuua Said ibn Jubairi, mwana wazuoni mkubwa na ni tabi'i katika matabi'i wa masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa nini huyu Said alizungumza kumzungumza Hajjaj bin Yusuf kwamba uongozi wako unafanya dhulma, unaua watu bila ya haki, usifanye hivi, rudi kwa Mola wako. Badala yake Hajjaj anamuuliza Said bin Jubairi, unataka nikuue na wewe kifo cha aina gani? Badala ya kusema alhamdulillah, nashukuru kuja kuninasihi, wengine labda waliogopa kunikabili mimi, lakini wewe umethubutu kunikabili, kuniambia haki. Ndugu yangu, asante sana, jazakallahu khaira. Lakini badala yake anamuuliza Said, tabi'i katika matabi'i wanawazuoni, wewe unataka nikuueje? Na Saidi anamjibu, anamwambia wewe nikuulize, unataka Mungu akuueje? Sawa. Afdhalul jihadi kalimatul haqi inda sultanin jair, jihadi bora kabisa ni kuitamka haki mbele ya mfalme dhalim. Ujue utakwenda jela au utakufa kabisa ikiwa utaitamka hiyo haki mbele ya mfalme dhalim. Alhamdulillah, sisi tunashukuru mpaka sasa hatujawapata wafalme kama hao. Tunasomesha dini yetu kwa nafasi labda mtu mwenyewe anayeamua kujipendekeza katika dunia. Tunafahamiana? Tayib. Araghibun anta an alihati ya Ibrahim. Mzee anaendelea kusema la illam tantahi, kama hukunyamaza, kama hukukoma, samahani kwa kutumia lugha hiyo, kama hukukoma, la illam tantahi, kama hukukoma na hili suala la kunambia niachane na ibada zangu, la arjumannaka, wallahi nitakurembea mawe. La arjumannaka, nitakurembea. Wahjurni malia, na ukae na mbali na mimi milele na milele. Kaa mbali na mimi ikiwa hutaki kutekeleza taa za ibada ya waungu wangu ambao mimi nimewarithi kutoka kwa wazazi wangu. Angalia maneno mazuri yanavyojibiwa na maneno machafu. La illa mtantahi la arjumannaka, kama hukukoma ntakupiga kwa mawe. Wajumbe wa Isa na wao, au wajumbe wale watatu aliyowapeleka Allah, akampeleka wa kwanza, akampeleka wa pili, wakasema inna, sisi ni wajumbe wa Allah tumepelekwa kwenu. Akampeleka watatu, bado watu wa nchi ile wakakataa kutambua kwamba wale ni mitume wa Allah. Badala yake wakasema inna tatayarna bikum, kuja kwenu imekuwa sasa kwetu sisi ni mkosi, mambo yetu hatwendi, mambo yetu hatufanikiwi, kama kwamba hawa mitume waliwafunua macho wale wafuasi wao, kwa hivyo wakaona mambo yao haendi sawa, eh? Tatayarna bikum, na watu wa dunia wanawaona mashehe na viongozi wa dini ni mkosi.
Tatayarna bikum la illam tantahu, wanawawekea mikakati hiyo, kama hamkukoma na misimamo yenu, lanarjumannakum, wallahi tutawapiga mawe. Hiyo ilikuwa karne ya 15 kupiga na mawe. Leo utapigwa kitu kinachostahiki kwa wakati wa leo. Lanarjumannakum wala yamassannakum minna adhabun alim. Naam, kwa kukamilisha darsa letu, kwa sababu adhana imechelewa kidogo, basi la illam tantahi, haya maneno ya baba kwa mwanawe, maneno mabaya kama haya ni kwa sababu baba tu ametakiwa kuja katika dini ya haki, dini ambayo itampa mafanikio yake katika dunia yake, itampa mafanikio yake kabrini mwake, na itampa mafanikio yake katika akhera yake. Ndiyo tulikuwa tunasema maneno haya ndiyo maneno wanayoambiwa wajumbe wa Allah, na ndiyo maneno wanayotishiwa wale wanaosimama kufanya kazi walizofanya mitume wa Allah. Wanaambiwa la illam tantahu lanarjumannakum wala yamassannakum minna adhabun alim, kama hamkukoma basi mtakiona cha moto. Na kweli wanawazuoni katika dunia kama walivyokiona cha moto mitume wa Allah, wanakiona cha moto wanawazuoni wale waliosimama kikweli kweli kwa ajili ya dini ya Allah. Ama wale waliosimama wao na watu wa dunia wakatengeneza mahaba na mawadda, hawana mgomvi wala hawana matatizo wanawazuoni kama hao. Lakini wanawazuoni lazima waliosimama kihaki lazima watakuwa tofauti sana na watu wa dunia. Ukiwaona wanawazuoni wamekumbatiana na watu wa dunia, elewa sehemu moja kutakuwa kumepoteza ubora, na bila shaka yoyote kutakakopoteza ubora ni upande wa dini. Tumefahamiana? Tunamalizia wahajurni, unihame malia, tena unihame maisha yako yote katika zama zilizo ndefu kabisa. Tunamalizia kauli hiyo, salamun alaika saastaghfiru laka rabbi innahu kana li hafiya. Ibrahim hakumtolea maneno ya fedhuli baba yake, pamoja na maneno machafu haya alimwambia salamun alaika, amani za Mwenyezi Mungu ziwe juu yako. Amma ana fala yanaluka minni adha, kutoka kwangu mimi hutopata maudhi yoyote, wala makruhun, wala hutofikwa na la kukera lolote. Wala aqulu laka ba'du ma yuudhika lihurmati lubuwa, sitasema chochote cha kukukera kwa sababu wewe ni baba yangu. Kwa hivyo salamun alaika. Na ibadu rahmani siku zote, wa idha khatabahumul jahiluna qalu Allahumma ya rabbana sallimna min albalai walmukhziyati wa najjina min almadharati birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.